Kila umri una mada zake, una topiki zake. Sasa ukizeeka kama ukupita TUCASA, kuna mambo fulani yanapungua. Na kama ukupita kwenye hizi summit, kuna mambo, kuna maujanja fulani unayakosa. Ndio unakuta mtu ni mzee alafu ana makasiriko mengi. Hakupita summit huyo. Hakupita summit. Huwezi ukapita summit alafu ukawa na makasiriko. Kwa sababu hapa ni fulu shangwe ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ni washukuru kwamba mlikuwa pia ni moja ya mikutano ya watu makini, mlikuwa mnaandika, mlikuwa mmetulia kwenye mikutano na organizers waliorganize vizuri, na hapa ndipo tunapoandaliwa kuwa the future leaders wa kanisa, wa jamii na taifa pia. Kwa hiyo ninawaombea pia wale ambao wamepewa dhamana ya kuongoza chama hiki, ya kwamba wakitoe kwenye level moja kwenda level nyingine. Hatutamani kurudi nyuma, sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa hapo wakati mnaombewa, na mimi nilikuwa nawapatia baraka zangu ya kwamba msije mukarejesha majeshi nyuma, majeshi yanasonga mbele kwa utukufu wa Bwana. Na tunaamini ya kwamba TUCASA ya mwakani itakuwa bora zaidi, bora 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 zaidi. Na ninajua sitakuwa mnenaji mkuu, lakini nitapata deiwaka moja au mbili, hata kama haitakuwa ya wiki nzima, lakini mahali fulani hivi brother ta, najua sio brother, brother. Hii brother ya kibongo hii. Brother najua atanipatia deiwaka moja. Nimshukuru sana kumuona Dr. Kabele. Nitafurahi kusikia kwamba kwa timu yetu hapa Union sisi tunafanya kazi kama timu. Ndio maana wiki hii mmeona viongozi wengi kutoka ofisini wamekuja hapa, na siku ya Sabato leo mnaona wenzetu pia wamekuja hapa kuabudu pamoja nasi. Hii ni katika kufanya kazi kama timu moja ya ushindi, na sisi ushindi wa mmoja ni ushindi wa Kristo. Kwa hiyo kadri tunavyowezekana tuna push, tunatiana moyo, tunasonga mbele kwa utukufu wa jina la Bwana. Sasa leo sitawapa maujanja yale mengine, leo nawapa maujanja ya kiroho. Leo sasa tunakuja kwenye maujanja ya kiroho, na nataka hapa unisikilize kwa makini sana. Yaani hata kama ulikuwa unisikilize siku zote, sasa hapa unisikilize. Kuna maujanja ya kiroho. Kuna vitu halisi ambavyo havikwepeki katika maisha. Tunaziita realities of life. Realities of life. Moja ya reality, kuzaliwa ni halisi. Yaani kuzaliwa is real. Yaani sio kitu ambacho unaweza kukifeki. Umezaliwa, umezaliwa. Kwa kuzaliwa ni halisi. Na bahati mbaya kwenye kuzaliwa huandiki barua kwamba nizaliwe wapi. Na umejikuta tu kwamba yani Mungu katika design yake anatupanga yeye tuzaliwe wapi. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nimezaliwa Tanzania, Afrika. Sijuti kwa sababu nina opportunities zangu za Kiafrika. Particularly nimezaliwa Bongo, Tanzania. Kuna opportunity za kuwa Mbongo. Hiyo ni reality ambayo haiwezi kukwepeka, na ni lazima uenjoy hiyo reality ya kuzaliwa. Yaani furahia kuzaliwa, furahia kuwa Mtanzania, jikubali. Dokta tu kwa sababu hana muda wa kueleza mambo haya hapa. Kuna magonjwa ya wazungu ambayo Waafrika sio ya kwetu. Hata wale wanaojifunza medicine kuna vitu hawajifunzi, wanajifunza tu, lakini hasa wana concentrate na vitu vya Afrika. Yaani mimi kuwa Mwafrika, hii ni ngozi ngumu. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Tuna vinasaba vigumu, watu ngangari.
Ndio maana wakoloni walipokuja walikufa tu wakati sisi tunaendelea kuishi kwenye maisha yetu. COVID hapa wakatucheka, wakasema watakufa kama sisimizi. Kumbe sisi miili yetu kuadapt ni rahisi. Yaani hili vumbi tu linakutengenezea immune. Vumbi, hali ya hewa yenyewe. We mara ngapi bwana umekula chakula bila kunawa? Unajua uzuri nyie sasa hivi wengi nyie mmezaliwa kipindi hiki cha ushuani, cha watoto wa kishua. Hamjakulia sisi tulivyokuwa kipindi kile katika mambo magumu, ambalo unaokota embe chini unalivuta kwenye shati au unakula na maisha yanaendelea, na haugui utumbo, utafikiri tumbo lako lina pharmacy humo ndani. Hayo ndio maisha. Kwa hiyo nafurahia kuzaliwa Mwafrika Mtanzania. Tuna privilege zetu. Hizo ni reality. Reality ya pili ni reality ya mapambano. Na hapa sasa sisi ndipo tunapokuja Waadventista wa Sabato kwenye ule msingi wetu wa imani unaoitwa pambano kuu. Wakristo wengine kule nje wanaita spiritual warfare, mapambano. Hapo kwenye reality ya kuzaliwa nimeruka mambo mengi, ni somo nalo la namna yake, lakini hapa sisi tunapata vionjo tu. Maujanja hayawi mengi. Unajua maujanja ni kama kamboga kama majani, akawi kengi, kakiwa kingi kanakosa utamu, kanakuwa kadogo tu hivi unalambalamba hivi, jamani hakuna kingine labda kameisha. Sasa pambano kuu. Na pambano kuu, dhana ya pambano kuu ni pana, na kwa bahati mbaya ama nzuri, kila nguvu inawataka vijana. Shetani anataka vijana, Mungu naye anataka vijana. Sasa wewe utambue kwamba vijana ninyi ndio target ya kila upande. Kitu ndio target ya kila upande. Na ni lazima muwe watu wa kuchagua upande. Na ndio maana tumekuwa hapa siku zote hizi kuwahimiza kukaa upande wa Bwana, kwa sababu mapambano ni halisi. Ndio maana ukizaliwa tu lazima ulie. Sijui madaktari wana siri gani katika kulia. Mimi sio daktari. Lakini lazima katoto kalie, yani lazima katatengenezewa mazingira ya kulia. Yaani ikimaanisha umeingia kwenye uwanja wa mapambano. Yaani hicho kilio tu ni mapambano. Na hayakomi, linatoka moja linakwenda jingine. Sasa siko hapa kuwatisha, niko hapa kuambia katika haya maujanja ya kiroho, hakikisha kwenye pambano uko upande sahihi wa Bwana. Na unakuwa upande sahihi wa Bwana kwa namna gani? Kwa maombi. Ulimwengu sisi ambao tunashughulika na mambo ya kiroho hapa, wachungaji mtawauliza, Shetani ameongeza juhudi zake katika kipindi cha siku za mwisho mara mbili zaidi. Kijana, kama hutakuwa mtu wa maombi utatekwa. Lazima uwe imara kwanza, uweze kujisimamia, uweze kuamua. Usiamuliwe na jamii, usiamuliwe na pressure za maisha, usiamuliwe mambo yako na watu. Amua, yani ujiwekee uthabiti wa kuamua. Hata kama watu wengine wanalewa, wewe uamue kwamba sitalewa, sitakunywa pombe. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Yaani sitakunywa pombe si kwa sababu baba yangu amenikataza, sio kwa sababu mama yangu amenikataza, hapana. Sitakunywa kwa sababu neno la Mungu na mimi ni mtoto wake, sitakunywa. Vijana tuko pamoja, wanaTUCASA. Tuko kwenye pambano. Kwa hiyo lazima uwe makini. Na shetani ana influence ni kubwa mno. Of course ndio somo letu la leo tutakalo kuja baadaye, lakini tuko kwenye pambano kuu. Habari ya uchawi, ushirikina. Hii Bongo ni watu wanaamini ushirikina sana. Mpaka kwenye mitihani. Watu wanaamini ushirikina kwa kupitiliza, iwe kwenye biashara, iwe kazini.
Watu ni walozi, watu wanaloga. Kwanza mnaanza kwanza tu kulogwa nyumbani kwenu. Kwa nini ambao mmetokea vijijini? Wewe unafikiri kwa nini watu wakipata hela hawajengi nyumbani kwao? Wanaogopa kulogwa. Wewe ndio msomi peke yako, umetokeza university, umetokeza chuoni, unafanya diploma, unafanya certificate. Wengine wote hawawendi. Tayari unaanza kupelekewa mambo ya nguvu za giza. Simama upande wa Bwana. Simama upande wa Bwana. Usiposimama upande wa Bwana, shetani atakubeba. Lazima uwadhihirishie watu pale nyumbani kwamba wewe umesimama upande wa Bwana. Kuna mmoja akaniambia, mchungaji, mimi bwana tu nikiingia mtihani ninalala. Ninamwambia wiki hii hapa nimepigiwa simu hapa na mzazi mmoja. Akaniambia, bwana mchungaji, niombee mwanangu alikuwa anafanya vizuri sana form 1, ameenda form 4, ameingia tu form 4, mtoto akili zimepotea. Anambia kulikoni? Anambia yani mchungaji, sijui ni kitu gani. Nikamwambia hapo ni pambano kuu, lazima tuombe huyo mtoto afunguliwe. Najua zinaweza kuwepo similar cases hapa za namna hiyo, za watu ambao hawapendi mafanikio yako, watu wa nguvu za upande wa pili, kwa sababu wanajua kufanikiwa kwako ni kufanikiwa kwa ufalme wa Mungu. Kwa vijana, ninaita wito katika maujanja ya kiroho, uwe kijana wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mimi ninahimiza wewe mwenyewe uwe, yani wewe mwenyewe uombe, badala ya kuombewa na kumsumbua Pasta Manema usiku wa manane. Oh, mchungaji, usiku usingizi umepotea. Sasa pasta, watu ndio wamelala saa hiyo. Kama ni wachungaji na sisi tunaipata. Mimi mara nyingine nalala saa 7, nalala saa 8. Hasa wakati wa kulala ndio tu nimeegesha hivi, nashangaa simu krr, krr, krr. Unasikia mchungaji, huu ni wasaa wa maombi, usilale. Anambia mwinjilisti, unajua sababu mimi ni mkuu wa wainjilisti walezi. Sasa ndio anambia mwinjilisti, mimi ndio nalala saa hizi. Sasa ndio unalala saa hizi? Sema hayo basi tuombe tu kidogo. Acha hapa ninachosema ni kwamba kuombewa si jambo baya, lakini wewe mwenyewe uwe mtu wa nini? Wa maombi. Yaani uwe na uzoefu na Mungu. Alafu katika kukabiliana na pambano kuu, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Moja ya sifa za Waadventista wa Sabato ni watu wa kitabu. Yaani haiwezekani wewe mwanatukasa unanitazama hapa haujui amri 10 zimeandikwa wapi. Yaani kweli kabisa hiyo unamtumia mchungaji chache. Unamwambia pastor, Bwana asifiwe. Unaendeleaje? Sabato njema. Kumbe unataka kumpiga kizinga cha fungu. Sasa hivi amri 10 zimeandikwa, iko ni Mathayo ama Marko? Kijana uwe mjuzi wa neno la nani? La Mungu. Ujue unabii wa Biblia. Jua unabii wa Daniel sura ya 2. Jua unabii wa Ufunuo sura ya 13. Fahamu unabii wa sura ya 7 ya kitabu cha Daniel. Uelewe tunakoelekea, usije ukaingizwa chaka. Alafu simamia mafundisho ya kanisa. Kuna mivuto ya kila namna huko duniani sasa hivi. Mimi ni mtu wa social media. Na kama huna misuli ya kuwa criticized na kutukana, usiingie social media. Juzi niliweka clip. Na kama hujanifollow, unifollow, usiniangalie angalie tu hapo. Wewe unanifollow mitandao yote nipo, Thread nipo, Instagram nipo, TikTok nipo, Facebook Swahili pale Pastor Singo utanipata. Sasa kuna moja niliiweka hapo. Niliweka kwamba kila mtu unayemuona anapitia mapambano fulani. Mtu mmoja akanitukana pale kwenye comment. Akasema acha kudanganya watu wewe. Ninyi mnamuomba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu umetoka hapa. Singo, acha uongo. Sasa unaweza kujaribiwa kupigana mtandaoni. Kama huna stamina, unaweza ukapigana mtandaoni.
Sasa unapiganaje wakati mtu haumuoni na ameweka tu comment pale? Unakuwa na ustahimilivu. Sasa vijana, ni lazima ujue kanisa lako linaamini nini, ili usije ukaingizwa chaka. Afadhali hata mshito amenitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaingizwa na shetani anawatafuta, unaanza kuchallenge mafundisho ya kanisa. Na kusema oh, hakuna Utatu Mtakatifu, oh, hakuna nini, hakuna nini. Na ukianza tabia ya criticism na ukaanza tabia ya ukosoaji, na sina maana kwamba msihoji ama msitake kuelezwa, hapana. Ila ukianza criticism katika mambo mengi, hakuna mahali mbali utaenda. Kwa sababu kila kitu utakiona kibaya, kila kitu utakiona kibaya. Hata ibada unaiona mbaya, hata maisha unayochukia. Angalia watu wengi ambao ni wakosoaji, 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 na wamekaza mishipa ya kukosoa na kukosoa. Watu wengi wa namna hiyo, watu wengi wanaokosoa hata maisha yao. Yaani ndio wale wanakosoa, wanakosoa. Kuna mmoja kanisani kwangu alikuwa mshiriki wangu, anakosoa na nikosoa, na anambia unajua mchungaji, wewe bwana haufundishi neno, wewe hamna kitu. Ananikosoa, ananikosoa. Akimaliza kunikosoa ananiambia una buku mbili ya karibu hapa. Asante sana. Hata una buku mbili ya karibu hapa. Kwa sababu kila kitu ni kukosoa, unakosoa mpaka 10,000. Kwa hivyo unajua hii 10,000 ingekuwa ndogo kidogo, unayo. Kwa vijana mujifunze, mjue kanisa lenu linaamini nini, lakini pamoja na kujua kanisa lenu linaamini nini, tetea kile unachokiamini. Waambie wengine, hapa unachemka, hapa umepotoka, hapa unaharibikiwa. Jifunze Biblia, soma neno la Mungu, uwe mtu wa maombi. Jambo la tatu na la mwisho, maujanja ya kiroho, waambie wengine habari njema za Yesu. Haleluya. There is power, kuna nguvu ya kushirikiana na mwingine neno la Mungu kwenye campus yako. Yaani vile unavyofungua Biblia, hata wewe mwenyewe maisha yako yanabadilishwa. Unapoombea wengine, ukiona watu wanajibiwa, hata wewe imani yako inakuwa. Washirikishe wengine habari njema za Yesu. Hata kama una knowledge kubwa sana, hiyo hiyo ndogo ulio nayo, mshirikishe mtu na utabarikiwa. Bwana awabariki sana. Mimi leo haya ni mahubiri yetu ya mwisho, ila mimi ninawaona mnaenda mbali sana. Jamani, mimi ninawabariki muende mbali sana. Mwambie jirani yako, Pastor Singo anasema unakwenda mbali. Na wewe mwambie, kwani unaonaje? Mwambie kwani unanionaje? Si mnaenda. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ninaona hapa vijana, Pastor Manema, ninaona vijana wetu walioketi hapa wakipanda ndege kwenda kwenye nchi za mbali. Ninaona vijana wetu walioketi hapa wakiatendi mikutano makubwa makubwa ya kimataifa, mikutano ya kidiplomasia kule Addis Ababa, kule Geneva, kule UN. Ninawaona wameketi hapa katika jina la Yesu. Ninaona wafanyabiashara wakifanya biashara kwenye nchi za kibiashara kama Dubai, nchi za kibiashara kama China, nchi za kibiashara kama kule India. Yaani ninaona watu wakienda Uturuki kwenye biashara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimewabariki. Yanipasa kuwa na Mwokozi Bwana wangu akiwa karibu nami, napata nguvu kweli. Imba moyo hauogopi, Nina anaweza kufariji na maneno matamu. Mkutano wote, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwa kuamini. Wanaume, wanaume, yanipasa kuwa na maisha yakiwa na mashaka yoyote. Wote pamoja, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwa kuamini. Ombea jirani, ombea jirani, na baada ya maombi hayo mafupi, mbariki jirani leo. Tunapoomba maombi haya mwishoni mwishoni, mbariki jirani, mbariki jirani, muombee mema jirani, mtamkie baraka, baraka jirani, na unapombariki na wewe utabarikiwa. Maombi mafupi mafupi, na baada ya hapo tutasikia neno la Bwana. Moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwa kuamini. Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Tunapomaliza mikutano hii ya TUCASA, wito wa Bwana bado unabaki pale pale. Wito wa Bwana bado unabaki pale pale, ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. WanaTUCASA, nataka muelewe ya kwamba mwisho wa safari yetu, hapo Yesu atakaporejea, Yesu atakapokuja, nataka kuambia baada ya maisha haya Mwokozi anarejea. Na huu ni ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Piga panda na ya makelele, Yesu anarudi tena. Duniani hapa sisi ni wasafiri na wapitaji. Hatuna mji unaodumu, na vyote unavyoviona havitadumu. Hakuna ajira itakayodumu, wala hakuna kazi itakayodumu. Petro akiandika, Yakobo akiandika katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 3, taisoma kwa wakati wako. Yakobo anaeleza akisema ya kwamba dunia na mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Leo kwa wale mnaofuatilia habari, mission iliyokuwa ikifahamika kama Artemis 2 ya wanasayansi waliokuwa wamekwenda kuzunguka mwezi wa taifa la Marekani, wale wanaofuatilia sayansi, kumekuwa na ongezeko la nchi zilizoendelea kutuma vyombo kwenye anga za mbali. Nilikuwa nikifuatilia hatua kwa hatua hawa wanaanga wanne waliokwenda kuzunguka mwezi, na chombo chao kikapata hitilafu, ikabidi kitue kwa dharura, na kilikuwa kinatua kikiwa huku kinawaka moto, na spidi yake ilikuwa ni kali mno, maili 40,000 kwa saa. Yaani kwa dakika moja ni Dar es Salaam tu Dodoma, ndani ya dakika imeenda, huku kinawaka moto, na watu wakihofia ya kwamba huenda hawatafika. Basi Mungu amejalia wamefika, kimetua baharini, wamefika. Lakini mimi nikajiuliza, hivi hawa walikuwa wanatafuta nini huko? Lakini kwa wale wanaofuatilia mambo na wanapofuatilia kitu wanachokiita world view, mtagundua ya kwamba wanadamu wanataka kuihama dunia, kwa sababu wanasayansi wamegundua kwamba kadri tunavyoendelea, nature, asili itashindwa kusapoti uhai wa mwanadamu, kwa sababu dunia inaharibiwa mazingira, na kwa sababu mazingira yanaharibika, utafika wakati dunia hapatakuwa salama tena kuishi. Kwa hiyo wanatafuta mahali pengine pa kukimbilia. Ndio maana wanasayansi wanatengeneza future ya kuangalia kama sayari nyingine zinaweza kusapoti uhai. Wakati wanasayansi wenyewe wanajua kwamba hii dunia itafika mwisho, sisi watu wa kitabu, watu wa neno la Mungu, tunahubiri habari njema za Yesu, tunachojua ni kwamba mfalme anakuja, Yesu anarudi tena. Sio habari ya kuhamia kwenye sayari nyingine, sio habari ya kuhamia mwezini, sio habari ya kuhamia kwenye sayari za jirani, ni habari ya kwenda mbinguni tulikoandaliwa. Si habari ya kuhama. Sisi hatuzungumzi habari ya kuhama, tunazungumza habari ya kuishi milele. Hatuzungumzi habari ya kuhama sayari, tunazungumza habari ya kuhama dunia kwenda kuishi na Baba yetu.
Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kuandalia mahali. Na nikienda kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na ninyi mfanye nini jamani? Muwe. Yesu anaporudi, Danieli anasema hawa waongozao wengine kutenda mema watang'aa kama mwangaza wa anga. Wanatukasa, taji zinatusubiri. Baada ya kuangaza hapa duniani, baada ya kuwaangazia wengine nuru ya Kristo inayowaka ndani yetu, baada ya kuangazia dunia na kuambia habari njema za Yesu, tutavikwa taji, tutang'aa mbinguni milele na milele. Wakati Paulo anafika mwisho wa maisha yake, anamaliza kwa kumwagiza Timotheo, mchungaji kijana, na anamwambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, katika Timotheo wa pili sura ya 4, kwa kufunuliwa kwa ufalme wake. Anamwambia dogo, lihubiri neno. Anamwambia mchungaji kijana, lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Asema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasikisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Ndipo Paulo anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anasema na baada ya haya, baada ya yote haya wanatukasa, baada ya huduma za kuwahudumia wengine, baada ya kuangaza nuru yako kwenye campus, Paulo anasema nimewekewa taji ya haki. Mbele ya mapambano yetu iko taji. Katika ulimwengu wa Paulo, washindi wa michezo ya mieleka, kwa sababu katika ulimwengu wa Paulo michezo ilikuwa ni mbio, michezo ilikuwa ni mieleka, michezo ilikuwa ni ngumi, na waliokuwa wanashinda walikuwa wanapewa taji za maua. Paulo anamwambia hapa Timotheo ya kwamba maisha ya kung'aa ni maisha ya vita. Yako mambo matatu Paulo anasema hapa kuhusiana na maisha ya kung'aa. Maisha ya kung'aa ni maisha ya vita. Paulo anamwambia nimevipiga vita. Naomba wanatukasa, tukitoka hapa tukapige vita vya kuwasha taa zetu. Tukapige vita, piga vita vya kuwasha taa. Upepo utakuja, unataka kuizima taa, wewe simama imara. Upepo utakuja, unataka kuzimisha taa, endelea kuikumbatia taa ipate kuwaka. Kuwasha taa ni vita. Mara nyingine utachukiwa hata na lecturers. Mara nyingine itakugharimu hata grade zako kushushwa. Usikate tamaa, iko taji inatusubiri. Kuwasha taa ni vita. Mara nyingine utaipokea imani. Ninatambua wachache mlioko hapa ambao mmepokea imani hii, mmepokea imani hii kwa tabu. Wazazi wamewakataa, wazazi wamewafukuza, na wengine hata mnasomeshwa na watu wengine kwa sababu ya kuikumbatia nuru. Kuwasha taa, kuangaza ni vita, ni vita ya kiroho. Shetani hatamani uwashe taa, ila nakutia moyo leo, rafiki, iko taji inakusubiri.
Washa taa. Lakini Paulo anasema sio tu vita, anasema kuwasha taa ni mbio, ni mwendo, ni hatua, ni mwendo, na sio mwendo rahisi. Paulo anapozungumza habari ya vita, anazungumza vita halisi. Anapozungumza habari ya mwendo, anazungumza habari ya mbio, athletics. Anazungumza watu ambao wako katika michezo ya mbio, na michezo ya mbio sio michezo lale mama. Hivi karibuni tulikuwa na fani marathoni, fani ya game. Ndipo nikagundua mbio sio lele mama. Mbio sio jambo la lele mama. Sio jambo la lele mama. Wewe furahia tu kuwashangilia wengine, wale wajamaa wanakimbia, wanamaliza line, wanapewa na medali. Wakati fulani hapa nimeenda kuhubiri pale Eldoret, kuna siku kwenye mwezi huwa wanafunga njia na watu wote wanakimbia. Watu wote wako kwenye mbio. Maisha ya Kristo ni maisha ya mbio. Lakini nataka kuambia mwana TUCASA, usiishie njiani. Katika kuwasha kwako taa, usiishie njiani. Usizime. Sijui atakapokuja mchana ama usiku, pengine ni alfajiri, pengine ni jioni, hutuambia tuwe namna gani jamani? Tayari. Alafu anasema taa zetu tusifanye nini? Tusizime, ili ajapo atukute tukiwa tunakesha tunamngoja yeye. Wala TUCASA tumeitwa kumaliza mwendo. Usiishie katikati. Usije ukafanya mapambano yakaisha katikati. Lakini nikwambie pia wewe mwana TUCASA ambaye unamuona mwenzako mwingine pumzi imekata, mtie moyo. Haleluya. Mtie moyo tumalize pamoja. Mtie moyo tumalize mwendo pamoja. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Usishangilie kuona mwingine taa imezimika ama taa inafifia. Usione mwingine anaanza kusimama badala ya kupiga mwendo. Mwambie Bwana hima, twende, Yesu anarudi tena. Badala ya kumcheka mwingine, badala ya kumdhihaki mwingine, badala ya kumsimanga mwingine, badala ya kumtetateta mwingine, tia mwingine moyo. Mwambie tusonge mbele kwa sababu ushindi ukaribu. Wewe niwaambie kitu wana TUCASA. Mtatoka hapa, wenzenu mlioanza pamoja, wengine watakata tamaa na imani. Usije ukawa mmoja wa kuwabeza. Usiwe ukawa mmoja wa kuwarudisha nyuma. Usiwe mmoja wa kuwasukumizia wenzako kwenye makorongo. Taa yako na iangaze. Mwambie jirani, ninakumulikia. Twende pamoja, tutashinda pamoja, tutamaliza pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inahitaji watu wema wa kuwamulikia wengine. Usiiweke tu taa yako ikakumulikia. Mwambie mwenzako, twende tumalize huu mwendo, Yesu anarudi. Usishangilie mwenzako taa yake inapozimika. Usishangilie mwenzako taa yake inapofifia. Usishangilie mwenzako mbio zinapoishia katikati, na ukaanza kusema nilijua, na ukaanza kusema nilijua atafika mbali. Katika safari ya kwenda mbinguni, tusaidiane wote tumalize mwendo. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Wote tumalize mwendo, wote tumalize mwendo. Kwa wale wanaopenda kuangalia michezo, unajua unapoangalia mpira, usiangalie mpira tu, kuna mafunzo mengi katika mpira. Unapoangalia mbio, usiangalie tu mbio, kuna mafunzo mengi katika mbio. Yako mafunzo. Unapoangalia website na stories za Olympic, ziko story nyingi sana za Olympic. Moja ya story ni ya mzee mmoja anaitwa Stephen Akhwari wa hapa Babati.
ambaye kisa chake kiko kwenye records, miaka ya 80 Mexico City, aliumia mguu akapelekwa hospitali. Alipomaliza kama nipelekeni, nchi yangu ya Tanzania haikunituma maili 5,000 kuja kuanza mbio, ilinituma nimalize mbio. Hata kama sitapata medali, lakini lazima nimalize mbio. Na mimi nataka kuambia mwana TUCASA, hakikisha tunamaliza mbio. Hakikisha tunamaliza mbio. Kule Ulaya, kijana mwanariadha ambaye alikuwa anakimbia, kila alikuwa anaitwa Richard. Anaitwa Richard, yuko kwenye website. Alikuwa anaitwa Richard kwenye Olympic. Alimwaga baba yake kwamba baba, naenda mimi kwenye mbio. Baba akamwambia nitakuja. Mbio zilipoanza kijana akakimbia, baadaye akajikwaa. Lakini alikuwa anakaribia karibia mwishoni. Kamera zikadaka mtu aliyekuwa anatoka kwenye jukwaa mbio, mtu mzima anapisha watu, anawasukuma watu, anakimbia, anakimbia kwenda kwenye uwanja, askari wanajaribu kumzuia, anakimbia, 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 akaenda akamnyanyua kijana wake, akamshika, wakakimbia pamoja hadi kwenye finishing line. Alipoulizwa na waandishi wa habari, wewe ni nani? Kwa hiyo kijana akasema, mimi ni baba yake, sikuja kumwangalia mwanangu akishindwa mbio, nimekuja kuhakikisha anashinda. Wanatukasa, maliza pamoja na Baba, maliza pamoja na Baba. Mwisho wa mbio hizi ni uzima wa milele. Mama White akiandika katika kile kitabu kinachoitwa Nuru Safarini, kwenye ile jozi ya awali, Mama White anaandika tutaingia mbinguni kwa malango yake. Hii ni picha ambayo sitamani mwana TUCASA ikose. Yesu anarudi na tunaingia mbinguni. Sasa tutaingia mbinguni kwa malango yake. Malango yatafunguliwa. Oh, ninatamani siku hii ambapo Yesu atatukaribisha. Safari hii sikaribishwi na kina Pasta Mshitu na Pasta Panga. Ninakaribishwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Tutaingia mbinguni. Mama White anaandika, tunapoingia kwenye malango ya mbinguni, malaika watakuwepo kwenye malango, wameshika taji. Anasema na kila mmoja atavikwa taji. Kila mmoja atavikwa taji. Anasema katika taji, taji nyingine zitang'aa sana na nyingine zitang'aa kidogo. Anasema, na ndiyo maana hili fungu tulilolisoma la Daniel, wale waongozao wenye haki watang'aa kama mwangaza wa anga. Anasema taji zitang'aa sana na nyingine zitang'aa kidogo. Anasema ung'aavu wa taji ni huduma uliyoitoa kwa Wakristo wenzako. Wewe kiongozi wa TUCASA ambaye ulitumia hata fedha zako za matumizi kwa ajili ya kusukuma chama, wewe kiongozi wa TUCASA ulienda tawi kwa tawi, utavikwa taji. Wewe mwanakwaya wa TUCASA ambaye umekuwa ukiimba kwenye effort ambazo hata hazina coverage, hata hakuna mtu aliyekupiga kamera na simu, ulijitoa kwenda kwenye kuimba, na mara nyingine hata ukagombana na wazazi wako wakikwambia tulikutuma kuimba ama tulikutuma kusoma. Rafiki, taji inakusubiri. Huduma yako kwa Wakristo wenzako. Anasema maombi yaliyoombwa, maombi uliyowaombea wengine, taji yako itang'aa. Maneno ya kutia moyo uliyoyasema kwa mwenzako, maneno ya kutia moyo uliyomwambia mwingine, taji yako itang'aa. Kuwakaribisha wengine kwenye effort, ukibeba vyombo, ukiweka fundi mitambo, ukipiga kinanda, rafiki zangu waimbaji, taji zenu zitang'aa. Nasubiria hii siku ambapo taji zitang'aa. Mama White anaendelea kusema, anasema ya kwamba kwenye taji nyingine Zitakuwa na nyota nyingi na nyingine zitakuwa na nyota chache. Na anasema hakuna atakayemwona Mungu bila kuwa na nyota. Na anasema hakuna wivu. Wenye kung'aa taji hawatawaonea wivu ambao hawana, wenye nyota nyingi, wenye chache. Ili nataka kuambia, ili mradi niko mbinguni, hata kama nina nusu nyota. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Hata kama nina nyota moja, ili mradi niko katika ikulu za mbinguni. Utanitisha wapi? Si mimi niko humo humo. Mama wetu anasema ile nyota, ile nyota, ile nyota, ile nyota ni watu waliovutwa kwa Yesu, kwa karama zako, kwa mvuto wako, kwa maneno yako, watu waliomuona Yesu, watu waliompokea Yesu, watu waliokombolewa kwa sababu ya nuru yako, utavikwa nyota. Nyota zitang'aa. Ndipo mwandishi anasema ule wimbo wetu kwa vitabu vidogo namba 58, anasema sijui kama tajini mwangu zitang'aa nyota. Sema nitakuwa na furaha nikumwona kuweka miguuni pake watu waliovutwa kwa ajili yake, kwa kazi yangu na roho wake. Nyota zinang'aa. Usikate tamaa katika kutenda mema, mwana TUCASA. Wakati fulani huduma yako haitaonekana. Wakati fulani kazi yako haitaonekana kuwa ya maana. Wakati fulani hata kuja kwako mikutano kutaonekana hakuzai matunda. Ila nakwambia tunapomaliza mikutano hii, taa zetu hazitaishia kung'aa hapa duniani, zitang'aa hata uzima wa milele. Usikate tamaa katika kutenda mema. Wakati fulani utatenda mema, utalipwa mabaya. Wakati fulani utatenda mema, lakini hutapata mema. Maisha yako yatakuwa ya vilio, lakini machozi yatafutwa. Kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza. Mchana wa leo tunapokwenda kumaliza, tuwe na wito wa pekee. Wakati huu mwalimu wa nyimbo anapotuandalia wimbo wetu, sijui atakapokuja mchana au usiku, labda pengine ni alfajiri, lakini hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tunakesha, tunangoja yeye. Baada ya wimbo huu, na kama unasikia msukumo, unasema mchungaji, haijalishi itakavyokuwa, lakini kwa neema ya Bwana ninamuomba Mungu taa yangu isizimike, iwe chuoni, iwe nimepangwa kazi wapi wapi, taa yangu iwake. Tutaimba beti la kwanza tukiwa tumeketi, na beti la pili tutakuwa tumesimama. Na leo tutaombewa na wapendwa hawa wawili, ndugu zangu wakubwa hawa, dada yangu Mariam pamoja na kaka yangu Manema, watatuweka mikononi mwa Bwana. Sijui atakapokuja mchana ama usiku. Mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine.
Simama. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Waliacha nyumba tukufu, hawafikirie wabaya. Ninadhani itapendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukingoja yeye. Tukingojea, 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 twakesha twangoja yeye. Wakati tunasubiri beti la mwisho, huenda mpaka katika level hii hujabatizwa, wala usiogope, hujabatizwa. Yawezekana mambo fulani yalipita pita hapo hata ubatizo wako ukachelewa. Na unasema, mchungaji, mimi natamani nivikwe taji Yesu atakapokuja. Na mimi nataka nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana TUCASA usiogope. Nataka kukutia moyo. Sema mchungaji, nataka kubatizwa. Ni kweli nimefika university, lakini mambo fulani yalipita hapa katikati sijabatizwa. Na nimesikia ushawishi wa Roho Mtakatifu moyoni. Nataka nivikwe taji Yesu atakaporejea. Usiogope. Njoo. Njoo. Naomba ubatizwe. Lakini pia inawezekana wewe umealikwa tu na rafiki kwamba twende kwenye mikutano ya TUCASA, hata sio Mwadventista. Na ukaitikia wito kwa roho njema, ukawa sehemu ya watu waliokuja kwenye Huu ni wakati wa kuwamulikia wengine. Huu ni wakati wa kuwaambia wengine kaza mwendo. Unapoimba beti la mwisho, hata huko wengi tutakusubiri. Hili jambo la kufa na kupona tutakusubiri. Wimbo moja, wimbo moja. Haleluya! Haleluya! Bwana ameshinda. Taji zinatusubiri.
Basi kwa heshima tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Mtakatifu Baba yetu mwema wa mbinguni, mchana wa leo tumesimama mbele zako kwa unyenyekevu mwingi. Tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyonena nasi. Umemtumia mtumishi wako kwa kiwango cha juu sana. Ninajua unashughulika na mioyo yetu. Ninajua hatujaja hapa kwa bahati mbaya. Una mpango mkubwa na maisha ya kila mmoja aliyeko hapa. Mchana wa leo tumesikia sauti yako. Tunakushukuru kwa kutujulisha kwamba duniani hapa sio kwetu.
Amen.
Sisi tumeandaliwa kwa kitu kilicho bora zaidi, kwa ulimwengu unaopita ulimwengu wa wanasayansi, kwa sababu wewe ulituumba na hata baada ya anguko ulitengeneza mpango wa ukombozi, na sisi wote ni watoto wako.
Amen.
Tunakushukuru kwa kutukumbusha kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Na mahali popote tunapokuwa, iwe chuoni, shuleni, mahali popote, nyumbani, kazini, Patia wito wa kuwasha taa zetu.
Amen.
Hatuwezi kuwasha, hatuna taa zetu wenyewe. Wewe ndiye nuru ya ulimwengu, na hivyo ukiwa ndani yetu, kwa hakika taa zetu zitang'aa, nuru zetu zitaangaza mbele za watu.
Amen. Amen.
Mchana wa leo, ombi langu kubwa Baba, ninakusihi kila kijana aliyeko hapa, kila binti aliyeko hapa, kila mtumishi wako yote aliyeko hapa, ninakusihi ujae ndani yetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu,
Amen.
ili popote tutakapokuwa, kwa hakika hatutahitaji wito, maana wewe uliye nuru ya ulimwengu uko katika mioyo yetu, uko katika tabia zetu, uko katika mwenendo wetu, uko katika maneno yetu, uko katika utumishi wetu.
Amen.
Tunakusihi Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, asiondoke mioyoni mwetu. Mchana wa leo, mioyo yetu ikiwa imenyenyekea, tunaomba uwezo wako ndani yetu. Lakini kuna vijana wametoka mbele wakiamua kutangaza hadharani ya kwamba wameamua kupambana upande wako, kujiunga na jeshi lako. Asante kwa kuwa sisi sote hapa tumekiri kwa kusimama kwetu kwamba katika pambano tuko upande wako.
Amen.
Utusaidie kuendelea kuwa askari waaminifu katika vita hii ya kiroho. Lakini pia Baba, mtumishi wako amepaza sauti yake akisema taa zetu zitang'aa, nyota zetu zitang'aa katika taji zetu, na kwamba kila mmoja kwa mujibu wa roho ya unabii ana taji angalau moja.
Mm.
Tusaidie tusipoteze hata hizo taji, hata wale ambao tumewaleta kwako, tuendelee kuwasaidia wasimame upande wako. Lakini hawa wachache ambao wametoka mbele mchana wa leo, una ahadi ya neno lako kwamba wale waliokuja kwako hakuna atakayewapokonya katika mikono yako.
Amen.
Washike kwa mkono wako wenye nguvu, waimarishe, wathibitishe kwamba sasa ni mali yako. Hata wanaposubiri ubatizo, uwabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Wako wengine wana mashaka, wana changamoto, wana wasiwasi, wewe unawasoma mioyo yao, kwa kuwa wamekuja kwako. Ninaomba ondoa mashaka yote, wajaze matumaini, wajaze furaha ya kweli, wajaze uhakika wa wokovu wanapotembea nawe. Ni ombi langu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, asante kwa sababu unayajali maisha yetu.
Amen.
Asante kwa muujiza wa wokovu uliofunuliwa kupitia nguvu ya neno lako ambalo limenenwa na mtumishi wako Pastor Singo siku hii ya leo. Jina lako litukuzwe. Baba Mtakatifu, sote tumesimama kama mwitikio wa kukubali nguvu ya neno lako. Leta badiliko katika mioyo yetu.
Mm.
Roho yako Mtakatifu akatamalaki, akatende muujiza wa uponyaji katika roho zetu. Asante sana kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu aliyeendelea kunena na watoto wako waliofanya kila linalowezekana kukuhubiri na kutangaza nguvu ya neno lako.
Amen.
Asante sana kwa mguso wa pekee uliotoa kwa watoto wako waliokubali kuja mbele kuyatoa maisha yao kwa ajili yako.
Amen.
Asante kwa vijana hawa, asante kwa mabinti hawa, asante sana kwa mabinti hawa, asante kwa binti huyu ambaye Yesu kwa nafasi ya mwisho ameamua kukufuata Yesu.
Amen.
Jina lako litukuzwe.
Amen. Amen.
Asante sana kwa sababu ya vijana hawa waliofanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba anakutana nawe Yesu. Unapombariki binti huyu, unapompigania binti huyu na wengine wote wapiganie, na wote waliofanya juhudi za kuona kwamba wanaupata wokovu.
Amen.
Tuko kwenye pambano kuu. Ninaomba Yesu, kuanzia sasa wapiganie na uwashindie watoto wako.
Amen.
Kuanzia sasa hao waliojitoa wakalindwe na uzio na malaika wako watakatifu wakawe pamoja nao.
Mm.
Amen.
Kawapiganie, kawapatie neno la Kusema la ujasiri wakitangaza fadhili zako, kawapatie uwezo wa kustahimili katikati ya majaribu yote. Kristo, ni watoto wako, wamekuja kwako kwa sababu wameisikia sauti yako, wafanye kuwa wako, thamani yako ikawe yao, nguvu yako ikawe yao, ushindi wako ukawe wao. Watakapotoka hapa, Kristo ukaonekane katika maisha yao. Taratibu zingine zitakazofuata, Yesu simamia. Tunalishangilia jina lako kwa sababu leo hii tunapomaliza mkutano huu, watoto wako wanazaliwa upya tena kama ishara ya kuungana na timu hii kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Kristo, fanya kundi hili kuwa waaminifu mpaka ujapo mara ya pili, tukashuhudie kile kilichotendeka leo kwa ajili ya wokovu wetu. Na Yesu, tutakaporudi manyumbani kwetu, tutakaporudi kwenye vituo vyetu, tutakaporudi maeneo yetu, dumu kutufanya kuwa nuru katika kampasi zetu, katika kampasi zetu, wengi wakakuone.
Amen.
Tuna imani kwamba tangu sasa kwa moto huu na nguvu hii, wengi watakuona Yesu, kwa sababu unatubadilisha kwanza sisi na kutupatia nuru yako ambayo itaongoza katika kuwavuta wengi kwako. Asante kwa Pastor Singo kwa jinsi ulivyomtumia, amekuwa mbaraka kwetu. Mbariki yeye na familia yake. Sote tenda kitu katika maisha yetu.
Amen.
Ninajua yuko mmoja, wako wawili, lakini Yesu, kadri ratiba yako ya mbingu isivyopingika, wakati utakapofika, hebu tuungane pamoja kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Neema na amani yako vidumu kutawala. Bariki kutano hili, takasa kutano hili, sote tufanye kuwa washindi, na Yesu tukutane katika ile meza uliyoandaa kwa ajili ya watoto wako. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.